Kwingineko, naibu wa waziri mkuu Uhuru Kenyatta anayewania nafasi ya urais na mgombea mwenza William Ruto watatumia mawasiliano ya video katika kongamano la ushauriano litakalo ambalo linalotayarisha kuanza kwa kesi zao katika mahakama ya kimataifa huko Hague nchini Uholanzi. Lakini siku moja kabla ya rais wa mahakama ya ICC Sang Hyun Song amesema wanakabiliwa na wakati mgumu kuendesha kesi hizo za Kenya. Song alisema ingawa kesi hizo zimepangiwa kuanza mwezi Aprili mwaka huu, na kwa kuwa kuna uchaguzi mkuu ambao washukiwa wawili ni washiriki wakuu, hawajui mambo yatakuwa vipi baadaye.
Huku Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza William Ruto wakijitayarisha kusitisha kampeni zao hapo kesho ili kushiriki katika kongamano la mashauriano kupitia video linalohusiana na matayarisho ya kuanza kusikizwa kwa kesi dhidi yao huko The Hague, Rais wa mahakama ya ICC Sang Hyun Song amedokeza kwamba mahakama hiyo inakabiliwa na wakati mgumu kuendesha kesi hizi mbili za Kenya. Kulingana na Song, mahakama hiyo haina historia ya kuendesha kesi dhidi ya washukiwa ambao hawajawekwa kizuizini kama ilivyo kesi hizi za Kenya. Washukiwa hawa wote wanne wametakiwa kufika tu mbele ya mahakama hii. Mahakama hii haijashurutika kuwakamata. Wametoa hakikisho watafuata taratibu zote zilizowekwa. Lakini watakuwa wakihudhuria vipi vikao vya kesi zao na kwa muda upi? Ndiyo maswali yanayomuumisha kichwa rais huyo wa ICC. Swala la ICC na uchaguzi mkuu imekuwa kama chanda na pete, na haikuwa ajabu pale swala hili liliibua masuala mazito katika mdahalo wa wagombea urais. Uhuru Kenyatta alisisitiza iwapo Wakenya watamchagua ataweza kumudu swala la kujisafisha jina na vile vile kuendesha serikali.
Even if we look at the current situation, the ICC itself, in recognition of the fact that there may be this issue, are even saying we can move this case closer by.
I do not want to eliminate any kind of competition. That's why I would rather have my brother on the ballot. But I know that it will pose serious challenges to run a government by Skype from The Hague.
Katika kongamano la kesho ambalo Kenyatta na Ruto watashiriki kupitia video, umuhimu wake ni kubaini iwapo pande zote zipo tayari katika misingi ya fedha, uwakilishi wa sheria na taratibu zitakazotumika pale kesi zitakapoanza Aprili.
In a language you understand.
Masuala ambayo huenda pia kajichomoza na kujadiliwa hapa ni lile pendekezo la Uhuru Kenyatta kutaka kesi yake isikizwe upya kutokana na kuondolewa kwa shahidi mkuu ambaye ushahidi wake ulikuwa uti wa mgongo wa kesi dhidi yake.
You are entitled to waive your right to be present at the hearing on the confirmation.
William Ruto pia ameagiza koti impe muda zaidi ajitayarishe barabara kwa kesi yake. Francis Muthaura na Joshua Arap Sang wameamua kufika binafsi katika kongamano hilo la mashauriano huko The Hague. Munira Mohammed, KTN.